Wakazi wa maeneo ya barabara kutokea Mbuyuni kwenda Kinzudi wameiomba serikali kuwasaidia kuwapatia mkandarasi atakayemalizia ujenzi wa daraja ambalo limejengwa kwa muda sasa bila kukamilika, ambapo mvua kubwa ikinyesha litasombwa na maji, kwani pembezoni mwa daraja hilo kumemeguka kwa maji pamoja na watu wanaochimba mchanga. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema wanapata changamoto kubwa kipindi cha mvua kwa kuwa maji husimama katikati ya daraja hilo.
Daraja lenyewe linatuama maji. Tunategemea watoto hata kipindi cha mvua waweze kuvuka kwenda mashuleni. Sasa kupishana kwenyewe kunakuwa ni changamoto kwa sababu kama daraja linatuama maji, manake either wapite kwenye zile kingo ambazo msingi ambao mmeuona umenyanyuka kidogo kwenye daraja, au washindwe kuvuka kabisa. Kwa hiyo wakipita kule pembeni ni hatari kuweza kudumbukia kwa sababu hakuna zile kingo za daraja za pembeni.
Kwa kule chini linatakiwa pia lijengewe gabion mawe kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko. Lakini pia swala lingine ni kuhusiana na swala la uchimbaji wa mchanga ambao bado unaendelea.
Hakuna reflector, hakuna ishara yoyote, wala hatujui daraja linapita gari za tani ngapi. Unaelewa? Na bado hii daraja hatujui wakandarasi wamepotelea wapi, hatujui, hawajatukabidhi limekamilika au haijakamilika. Kama daraja la kupita tu atuambie, la kupita tu au ni mfereji tu atuambie.
Hapa sana sana maji hujaa hapa darajani, yanajaa na mifereji hiyo haijawekwa.